Kaka, kilichofanya nikuite hapa hivi ni kuhusiana na yule mgeni tulimpokea leo. Bado sijaelewa nacho kikumbuka katika kliniki chetu sisi kile. Wageni wa design kama ile au wenye magonjwa kama yale, huwaga unawatibia kwa siku moja tu na unawaruhusu au tunawaruhusu wanaondoka kabisa kwao. Cha ajabu leo unashangaa yule umempa siku 3. Abaki hapa siku 3. Kuna nini kinaendelea?
Hizo mbinu za kifundi. Mbinu za kiufundi. Mimi ni mkuu wako na wewe ni msaidizi. Nimejiongeza hapo. Nimempatia siku hizi siku 3. Hizo ni za kwangu kwa ajili ya kufaidi.
Kufaidi tena?
Hey.
Kaka. Naona sasa unakuelekea kama vile unataka kupotea. Kumbuka mizimu imekukataza kabisa kuhusu masuala ya ngono zembe. Leo unachokizungumza unamaanisha unataka kurudi kule walikokukataza mizimu. Kaka, mimi nakuomba hayo matatizo ambayo utakujisababishia mwenyewe, mimi sioni kama yatakuwa sawa. Kimsingi nakwambia kiukweli kabisa, hayo mambo ambayo nataka yatakuja kukuua mashetani kaka.
Mimi mkuu wako na huna sababu ya kubishana na mimi. Unanisikiliza? Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Nasema hivi, sitaki maongezi mengine, ila cha kufanya wewe tu ufanye kitu hiki kimoja. Ifikapo saa 1 ya usiku, cha kufanya ni kumpatia tu dawa ya kumsinzilisha yule mwanaume, na mwanamke uwe unamruhusu anakuja chumbani kwangu. Sawa? Afu kwenye hilo na sidhani kama litakuwa na ubishi. Ni hayo tu, sitaki kupingana.
Kwa nini sikwambii?
Naona chakula tayari mmekula.
Eh, tayari.
Kwa hiyo kinachoendelea hapa, wewe mwanaume utatumia hii dawa. Kunywa sasa hivi. Ifikapo saa 8 utatumia hizi dawa pia.
Ndiyo.
Na mambo mengine yote yataenda sawa. Umeelewa?
Ndiyo.
Ehe, kwa hiyo haya mambo yote yatakwenda sawa sawa kama vile tulivyokuwa tumeambiana. Lakini kabla yote unatakiwa kwanza uende kwa mganga chumbani kwake ukaanze kutumia dawa.
Chumbani kwake?
Mm.
Sawa, nitaenda. Lakini mume wangu
Huyo ashalala. Hawezi kuamka tena.
Sawa. Mume wangu.
Hawezi kuamka nikwambia.
Mume wangu.
Hawezi kuamka huyo. Nenda.
Basi, sawa, ngoja nikae.
Sasa hivi Safi salama.
Safi, habari za asubuhi. Salama.
Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Naendelea vizuri. Nashukuru.
Mkuu. Mkuu.
Naam. Ndio.
Mkuu vipi?
Safi.
Mbona mpaka muda huu hujaamka?
Hapa uchovu. Swala ambalo tulikuwa tumeongea jana. Sasa ndo nimefanikiwa?
Sitaki kuniambia hiyo Ndio maana leo tabasamu yani kama lote.
kabisa. Wewe unafaidi. Unafaidi kumpita mkuu namna hiyo?
Mkuu bwana, acha hizo bwana.
Si kama wote. Vipi jamaa ameamka?
Ameamka na ndio maana nikaja kunini hapa kuamsha. Sababu unaona unachelewa.
Sasa sawa. Wewe wape matumaini na jana.
Basi sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo kinakusumbua nini?
Mimi bwana, matatizo makubwa ambayo yalikuwa yananisumbua ni kiuno. Kiuno ambacho kilikuwa kinanisumbua, lakini nashukuru baada ya kuanza kupata matibabu. Nashukuru. Naendelea vizuri. Tu hapo nijue lini nitaruhusiwa. Basi mimi niondoke nyumbani.
Wewe kijana. Hebu kamwamshe mke wako, muda wa kuwepo pale kilingeni umefika. Uje pale kilingeni. Sawa?
Tuanze utaratibu wa dawa, patiane tiba.
Tulia, tulia. Msiogope. Msiogope. Tulia, sogeni tu mkae. Kaeni tu vizuri, kaeni tu vizuri. Hii swala tuacheni sisi. Tuacheni, niacheni mimi kwanza. Tulieni, msiogope. Msiogope. Rudini tu mkae vizuri. Mkae vizuri. Msiogope. Kaeni tu vizuri. Kaeni. Kaeni tu hapa, msiogope. Nendeni kule kwenye mti. Nendeni kabisa huko mbali. Hapo kwenye mti hapo, hapo. Kaeni hapo hapo. Mimi kijana wenu nimekuja kutokana na haya matatizo yaliyojitokeza hapa kilingeni kwetu. Naombeni chonde chonde, msifike hatua hiyo, kasirika namna hiyo. Naombeni mtusaidie, haya matatizo yanajitokeza sio kwa makusudi, ni katika makosa tu kama makosa mengine. Sisi tumekosea au mkubwa wangu hapa amekosea, naomba mtusaidie.
Naombeni tu basi mfike hatua mjue kwamba kuna madhaifu madogo madogo ya sisi binadamu ambao mmetupa haya majukumu ya kuwasaidia viumbe wa hapa duniani. Kishanuka. Kishanuka. Jamani, chamwambie. Lakini sio kesi. Natakiwa nijiongeze.
Sasa tatizo ni nini?
Tatizo ulijua? Si hatuelewi. Ila wakati tumekaa pale tumesikia si mingurumo, si miradi, si nini. Eh, acha tukimbizane. Mpaka tukatuuliza yule mganga yule mwenzi, akamwambia tulieni kwanza, tulieni, tulieni. Akamwambia tulieni, tulieni kaa hapa. Pale mdau.
Shemeji wewe tulia, usiogope. Wewe shemeji tutasubiri hapa hapa. Haya, wewe na wewe tuondoke kwanza mama. Njoni. Njoni uko haraka. Twende.
Mume wangu, kuwa makini.
Nimwaiteni hapa kutokana na tatizo lililojitokeza kwa mtaalamu wangu hapa. Kwa hiyo hapa panahitaji kwanza mimi huyu mbebe, niondoke naye niende naye huko kwa niaba ya kutafuta msaada wake. Kwa sasa nilichokaa nakiomba, nyinyi mtabaki hapa. Mnisubiri mpaka mimi nirudi kule. So rudi kule, mambo mengine yote yatakuwa yameendelea kama kawaida. Mwenye tiba atapata tiba, mwenye nini, na hata yule aliyokuwa tayari kuondoka ndio tutampangaisha hapa, atasafiri kwenda kwao. Sawa. Kwa hiyo kitu ambacho kimenifanya niwaite hapa ni kuomba msaada, nibebeshe huyu niondoke naye. Unaona, mmenielewa vizuri?
Lakini mganga kweli atakuwa salama?
Ah, swala la usalama atakuwa salama kabisa, hamna tatizo. Kabisa hamna tatizo. Huyu atakuwa salama
kabisa. Basi sawa, haina shida.
Basi mnisaidie, mnisaidie kumbebesha.
Salamu alaikum. Mimi mtoto wenu nimekuja. Kilichonileta hapa ni kutokana na matatizo yaliyotokea kwenye kilinge chetu. Mkuu wangu ambaye anafanya naye kazi, ambaye mmempa majukumu, ana matatizo mpaka sasa, uhai wake uko matatizoni, uko hatarini. Hivyo basi nimekuja kuwaomba nyinyi majini, majini wote, majini wa kina Mzee Chindu, majini wa kina Baba Munu, majini wa kina Mzee Chipe, majini wa Kimakonde, wa Kimwera, wa Kihao, wa Kindengereko, wote kiujumla. Lengo kubwa aliloleta hapa ni kuomba juu ya ndugu yangu hapa mrudishie uhai. Mpaka sasa kuna mambo mengi yamesimama kwa sababu ya hili tatizo ambalo limemkuta ndugu yangu hapa, mkuu wangu wa kazi. Hivyo basi naomba mnisaidie, mumrudishie uhai ndugu yangu hapa, tukaendeleze majukumu ambayo tuko nayo, majukumu ambayo mmetukabidhi nyinyi tuyafanya kwa niaba ya viumbe waliopo hapa duniani. Naomba chonde chonde munisaidie kumrudishia uhai ndugu yangu hapa, ili tukamalizia majukumu yaliyopo. Kwa sasa majukumu yamesimama kutokana na hili tatizo. Na waombeni chonde chonde wakuu wetu, wakubwa wetu wote mliko huko, akina Mzee Chindu na wengine wengi, mutusaidie, mutusaidie, munisaidie huyu mtu arudishie uhai wake. Naombeni chonde msaidie, mrudishie uhai wake ili tuweze kuendeleza majukumu yetu mengine tuliyaacha huko.
Sawa sawa, nimekuelewa. Atarudishiwa uhai,
Ila kila kitu amekifanya unakijua. Nalijua, na ndio maana niko hapa kwa niaba ya kuomba msamaha kutokana na hayo makosa.
Na tena mwelekeze asije akarudia tena, akirudia tunampotezea uhai.
Sawa, asante, nashukuru.
Niko wapi?
Tulia, haya mambo sio ya kujadiliana hapa. Naomba tuondoke nyumbani, kwa sababu kilichotuleta tumefanikiwa. Tuondoke nyumbani, tuende kujadili nyumbani. Naomba tuondoke kaka. Nyanyuka tuondoke. Tuondoke. Tuondoke.
Tunaondokaje?
Ah, tuondoke kaka.
Yaani amna hapa mawazo kama yananijia.
Tumeshafanikiwa, ndoto yako umefanikiwa, tuondoke. Kaka.
Hapa kwenye mizimu mikuu nina kila sababu ya kuomba na mimi.
Kaka, mimi nakuomba kaka. Tuondoke, tuondoke. Tuondoke kaka. Kaka, mimi nakuomba tuondoke.
Hapana.
Tuondoke kaka.
Na kila sababu ya kuomba. Hapa ndo kwenye mizimu mikuu. Na kila sababu ya kuomba mizimu. Najua kweli nimekosea. Nimekosea kabisa. Lakini kilichonifanya ni matamanio niliyokuwa nayo. Nakula nashiba, nakaa hivi hivi kweli, ili haliwezekani. Na hata tukisema tubadilishe haya majukumu ambayo mmenipa mimi, mkapewa nyinyi, hamwezi mkafanikisha, hamwezi kutoboa kwenye huu mtego. Nakula chakula, nashiba, nakaa hivi hivi bila kufanya chochote. Jamani, miaka yote nipo nakaa hivi hivi. Isitoshe, isitoshe kabisa, isitoshe kabisa. Haya majukumu ambayo mmenipa, mmenipa na nyota kali. Kuna watu kutoka mikoa mbalimbali, kutoka nchi mbalimbali wanafika kwenye kilinge. Wengine ni wanawake watanashati, warembo. Nawezaje kujizuia jamani? Nawezaje kujizuia? Mnanionea, mnanionea. Mbona ndugu yangu Konde Boy ana mke, ana mwanamke. Ndugu yangu Alikiba ana mwanamke. Mimi hata kama ndiyo siye mwimbaji, hamjanipa kipaji chochote zaidi ya huu uganga mlionipa, lakini hao wanayefika angalau mungenitunukia mmoja, nikatengeneza familia. Naishije mimi? Sina mtoto, sina mtoto mimi. Haya, hata kama nafariki kesho, nafariki kesho kutwa kwenda kwenye mchanga mweupe, Nikifariki kesho kutwa kwenda kwenye mchanga mweupe, kilinge kinabaki na nani jamani? Naomba mnisikilize majini, majini yote mnisikilize, hichi mwenenu mnachokiongea. Majini yote, majini yote, akina Sejele, akina Chindu, akina Chipe, akina Yau Yau, majini ya babu Mzee Filangi. We Mzee Fela uliko huko, munisikie mwenenu na hichi tofauti.
Hapana. Wewe umeingiwa na tamaa, ukifanya tena tutakupotezea uhai. Muda ukifika utaambiwa.
Lini sasa? Lini? Karibia miaka yote imepita. Kunielekeza kwa muda gani? Kwa muda gani? Bora mungenieleze ni lini. Angalau ningejiweka na matumaini kwa kujua mwakani naweza nikapata mpendwa wangu jamani. Majini mliko huko, mnisikilize mwenenu, naishi tofauti kabisa, nashindwa kuaminika kwenye kipengele cha uganga. Sawa, naaminika, nina nyota, na wagangua watu, nawapa watu, mazingira yote yanakaa sawa, lakini hata mtu akimleta mkewe anashindwa kuniamini, anakuta mikilinga akina mwanamke wa kunisaidia. Jamani, naishije hivi jamani?
Kaka,
Siwezi, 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 siwezi.
inatosha, inatosha.
Kaka, kwa hili hapa,
Kama kukusikia wameshakusikia. Kama kukusikia wameshakusikia.
kwa hili hapana, niache niongee, niache niongee.
Naomba tuondoke kaka. Naomba tuondoke. Tuondoke kaka.
Kama mazingira yenyewe ndo haya, uganga wenyewe mimi sina sababu ya kubaki nao, na hata kujiua mimi ninajiua bwana, nitajiua na wao wakose na mimi nikose.
Tuondoke. Naomba tuondoke, naomba tuondoke. Naomba tuondoke. Basi naomba tuondoke kaka. Naomba amna kaka. Naomba tuondoke basi, naomba tuondoke. Naomba tuondoke.
Nakosa raha ya dunia mimi, nakosa raha ya dunia mimi, nakosa raha ya dunia kaka.
Tuondoke kaka basi. Inatosha. Inatosha basi, inatosha. Tuondoke. Basi kaka, kaka basi inatosha. Wamekusikia.
Naishi
Watakufanyia kila kitu, wamekusikia kaka.
na upwiru mimi, naishi na upwiru mimi.
Inatosha basi, inatosha. Inatosha sawa, inatosha. Wamekusikia. Wamekusikia kaka, inatosha.
Kaambia wagonjwa waje.
Ah, sawa.
Jamani, nimewaita msogee hapa kwenye kilinge, basi tujaribu kuelezana. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii niombe msamaha kwa yote ambayo yametokea, naomba mnisamee. Hasa blaza hapo, naomba unisamee. Shemeji hapo nawe naomba unisamee kwa yote ambayo yametokea. Japokuwa ni mganga, naweza kufanya maajabu, huwa ninajaribiwa. Aidha Mwenyezi Mungu huwa analeta majaribu yake, aidha majini, mashetani ambao wametawala kwenye kilinge hiki huwa wanaleta majaribu yao. Basi kwenye nafasi hiyo kama binadamu huwa nakamata njia moja kwa moja kuendea kwenye mapungufu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kama nilivyotangulia kusema, niwaombeni msamaha. Tusameheane. Kuhusu dawa, dawa ndio hivyo, dawa hii sipo. Kwa hiyo nataka nikupe dawa ambayo itamalizia tatizo moja kwa moja. Utaondoka nayo, utaenda kuitumia nyumbani siku 3. Hiyo dawa utakuwa unasaga, itatoa vimajimaji, utachanganya na vimajimaji, utakuwa unasaga kwenye jiwe. Utapata vimajimaji tena, vimajimaji hivyo utakuwa unaweka kwenye kinywaji cha uvuguvugu, iwe uji, chai, aidha kahawa, utakuwa unatumia wewe hapo, blaza hapo, pamoja na shemeji hapo, mtakuwa mnatumia kwa pamoja, mnashare kwenye kutumia, na tatizo lenu linaenda kuisha kabisa, yaani litaisha. Ehe, na kama kutakuwa na mapungufu yoyote tutakuwa tunawasiliana.
Mganga, sasa umetuambia siku 3. Na unatuambia sisi tuondoke. Sawa?
Ila sasa sisi tumefika hapa jana, tumeweza kupata dawa jana. Leo siku ya pili. Sasa siku moja nakuaje?
Hilo lisikupe shida. Lisikupe shida. Mimi kama mganga, kama nilivyokuambia, huwa na mapungufu yangu. Ehe, na muda mwingine navaa nafasi wa binadamu. Kama binadamu nakuwa na mapungufu, na isitoshe ile kurupushani zote za leo, basi nilienda kwenye majini makuu huko ambako ninaomba.
Ndio.
Ehe, lakini katika kuomba wakanieleza kuna wageni nimewaacha nyumbani na wanahitaji tiba.
Sawa.
Kwa hiyo wakaniongezea, sina sababu ya kuwarundika wageni tiba, nao wakanieleza tiba za moja kwa moja ambazo naweza nikawapatia na matatizo yao yakaisha. Kwa hiyo kwa hili sio na wasiwasi, linaisha kabisa.
Basi sawa mganga, mimi nashukuru.
Ndio.
Wewe nikajiandae na mke wangu ili tuweze kuwahi leo, maana hii safari nilikuwa naisubiria kwa hamu sana.
Ndio.
Ukimya. Action. Action.
Chini panauma, nimepaonja basi.
Oya, huku tushatoa action wale.
Nimeshapaonja basi. Ni ngumu kumeza.
Yaani ukamera na kurekodi ujue.
Pote ya kubaya.
Okay, stand by. Action. Take two.
Hapa sijui hata
Meno. Mbona meno yapo nje?
Lakini
Kumbuka maneno lakini umwambie asije akaongeza tena tutamtoa uhai. Twende action.
Lakini umwambie isije akafanya tena, tutamuondosha uhai.
Cut. Asije sio isije. Take two action. Lakini twende, acha kutabasamu. Action.
Lakini mwambie asije kufanya tena, tutamuondosha uhai.
Take two. Ongea vizuri.
Tutamuondoshea uhai.
Subiri. Action.
Lakini mwambie isije akafanya tena.
Take two, asije akafanya tena tutamuondoa uhai. Action. Action. Lakini
Lakini mwambie isije akafanya tena.
Take two sio isije.
Asije akafanya tena.
Subiri sasa tupatie action.
Okay.
Take two action. Baba, mbona kamera inawaka afu vitu inapotea? Lakini umwambie asije akafanya tena, la sivyo tutamuondoa uhai. Twende take two action. Lakini umwambie asije akaongeza au asije akafanya tena, la sivyo tutamuondoa uhai. Umesikia? Take two action. Take two action. Lakini ndo ki action.
Lakini mwambie isije.
Wewe isije hicho Kiswahili gani hicho? Take two action.
Lakini mwambie asije akafanya tena, tutamuondoshoa wale.
Twende take two, malizia hilo neno asije akafanya tena,
Asije akafanya tena, tutamuondoshoa.
Wewe tulia. Asije akafanya tena, la sivyo tutamuondoa uhai. Take two action. Baba, mbona unachemka? Maneno kidogo tu, twende take two.
Ngoja nipunguze pumzi kwanza.
Watu kule wanachoka na kupiga magoti.
Magoti na kwenye ardhi.
Twende take two, yarudie tu yote, chana wewe faster. Action. Oya, oya, oya kule tukipana action huko kwenye action. Nyote ambao kwenye frame ya kamera mbaki vile vile. Twende take two action.
Lakini asije
akafanya tena. La sivyo. Lakini umwambie Asije akafanya tena, la sivyo tutamuondoa uhai.
Lakini umwambie, la sivyo tutamuondoshea uhai.
Oya, kati kwanza. Bwana wewe, kwani ona utakuja tu usimame hapa tu. Kama shemeji. Samahani, wewe tusubiri hapa sana Mungu. Sasa tunatembea. Ndio hivyo tu.
Okay, hebu nijiandae ndani. Jiandae kwa na wewe mbele utakuwa black.
Okay, twende.